Welcome back. Let's get sporty now. After defeating Zimbabwean Patience Mastara in 2020, Fatuma Zarika is set to defend her title at home and boxer Fatuma Omari in a clash to be held in Parklands, Nairobi County this Friday. With only a day left before the fight, the boxers weighed in on Thursday, ready to face off on Friday with several bouts lined up for that night.
We need to give opportunities to good boxers from Africa, including Kenya boxers. I know Fatuma well. She fought in Tanzania when she won our world title. She's a very talented fighter. She may be a bit rusty. She hasn't fought for a long time. And the Tanzanian girl, I believe, is coming here. She tells me to win. So it's not going to be an easy fight. It's going to be a tough, tough fight.
Kitu yenye ambapo tunatarajia ni ushindi, hakuna kitu ingine. So mi ningependa kuambia Wakenya wakuje kwa wingi, mashabiki wakuje tusherekee ushindi pamoja.
Mtarajie yoyote, mtarajie matokeo yoyote kwa sababu mimi nimekuja kupigana. Nimekuja kupigana, kwa hiyo mtarajie ushindi kwangu mimi.
Mwenye kushinda hii pigano awe huyo Mtanzania ama huyu wetu Fatuma Zarika, watapigana na mtu kutoka Europe early next year.
Pamoja na Betika kwa ile program yao Betika na Community, tunapanga kuwa na game za mtaani, na katikati ya hizi mechi kubwa kubwa tutakuwa na game pale mtaani Nairobi, Mombasa na Kisumu kwanza kuanzia, na hivyo ndio tutakuwa tukitafuta wale chipukizi vijana wanaokuja wanaopanda katika game ya boxing, na hivyo ndio tunataka kutafuta talent ile mpya katikati ya hizi mechi zetu kubwa kubwa.
Now, Equity has registered its first trophy, having emerged winners in